Halo, habari yako madamu?
Nzuri.
Uko salama?
Niko salama.
Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Mwashumbe, mwenzangu anaitwa Sugar Boy.
Aha. Eh.
Tunakupigia simu kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Aha.
Na wewe unaitwa nani madamu?
Naitwa Masi.
Unaitwa Masi.
Eh.
Masi kutoka upande gani wa Kenya?
Kapenguria.
Kapenguria.
Eh.
Masi, uko na kama miaka mingapi hivi?
21.
Oh,
Uko na 21 eh?
Eh.
Sasa Masi, hapa naona faili yako imenifikia mimi Judge Mwashumbe.
Eh.
Naona tayari uko na kesi ambapo unataka tusikize ndani ya KesiMashinani.
Aha.
Hii kesi yako ni gani Masi?
Niko na mume.
Uko na mme, congratulations.
Eh.
Maanake kuna kina dada wengi sana wangelipenda kuwa na wanaume lakini hawana. Congratulations Masi, by the way.
at 21, the early bird catches the worm.
At 21. Ehe, how is your husband?
Sasa huyu mume wangu anisaidii vile nataka.
Akusaidii tena vipi Masi?
Anisaidii kwa kitanda vile nataka.
Hakusaidii kwa kitanda vile unavyotaka, kutandika kitanda, kuhakikisha kwamba kitanda kimefungwa vizuri. Yani hakusaidii kwa kitanda vipi vile ambavyo unavyotaka? Ukijifinika blanketi anakufunua. Hakusaidii vipi vile unavyotaka kwa kitanda Masi?
Sasa anisaidii haki yangu penye mimi nataka ya kitanda.
Oh, haki yako. Yani kwa ufupi hakusaidii katika masuala ya katiba kitandani.
Eh.
Ukisema kwamba hakusaidii katika masuala ya katiba kitandani unamaanisha nini? Eleza mahakama ielewe, eleza mahakama ielewe.
Yaani wakati nataka anisaidie kwa kitanda hataki saa zingine.
Akusaidie kikatiba ama kutandika kitanda?
Kikatiba.
Kikatiba, yani katiba kivipi? Eleza Masi, wacha kuogopa. Yani hakupatii conjugal rights zako, hakupatii, hakutoshelezi, anakupimia ama haupati kabisa?
Eh. Eh. Eh, ananipimia.
Anakupimia. Dozi wa iko namna gani? Dozi wa iko namna gani? Unajua ukienda kwa daktari pale utaambiwa 1 times 2, kuna dozi zingine ni 1 times 3, kuna dozi zingine ni 1 times 4. Hii dozi yake iko vipi?
Ni mara moja tu kwa wiki.
Dozi yake tu ni 1 times 1 kwa wiki.
Na wewe Kipenko kipa, wewe unataka vipi yani? Wewe ile kiwango chako unataka ikuwe vipi?
Ugonjwa wako.
Hata tatu.
Kwa hivyo unataka dozi at least 1 times 3 per week ama 1 times 3 per day?
One time.
Kwa wiki.
Oh, per week 1 times 3. Na ushaiketi chini ukamwambia bana, sikiza mzee wangu bwana, hii dozi ambayo unanipatia ya 1 times 1 per week kidogo naona haitibu ugonjwa wangu.
Ah, unajua hata saa zingine hakui nyumbani, saa zingine anasema anaenda boli hadi asubuhi.
Anaenda boli mpaka asubuhi. Hii ni boli gani anaenda kutazama mpaka asubuhi?
Sijui sasa maneno ya wanaume hao.
Na ngoja nikuulize aje Masi. Unajua kuna masuala fulani ambayo mtu anafaa anazungumza yeye na bwanake. Ushaiketi chini kweli ukamwambia bana, sikiza mzee bwana, hapana bana, mimi naumia bwana. Hii dozi kidogo inabidi sasa ujikaze. Ushaimwambia swali kama hilo?
Ah, nilijaribu nikamwambia, nikaona ni kama hana haja.
Ukimwambia anasema nini?
Ananyamaza na kuniangalia.
Ananyamaza tu na kukuangalia. Mumekuwa kwa ndoa kwa how long?
Niko na 3 years.
Uko na 3 years katika ndoa. Na kwa hii miaka mitatu dozi imekuwa tu ni hiyo tu 1 times 1 per week.
Hapana.
Ehe.
Na nyuma ilikuwa iko sawa.
Alafu
Hata ikafika mahali akaanza akapunguza.
akapunguza. Huu wakati alipokuwa yuko sawa dozi ilikuwa aje?
Si alikuwa tu hata 1 times 2 per day.
Ehe.
Saa zingine kwa wiki inakuwa full week.
O full week, yani 1 times 2, 1 times 2 full week.
One week.
Eh.
So dozi ikaendelea ikipungua ikipungua mpaka sasa tu ni 1 times 1 per week.
Eh.
Hii ni hatari.
That's a very big depreciation.
Hii ni hatari by the way.
Hiyo ni mbaya sana hiyo ameshuka.
Hii ni hatari pale inaenda
Na Masi, we uko 21, huyu mzee ako how old?
Eh. Akona 25.
25.
25.
Ah, 25 hapana.
25. 25 hapana.
Hapo 25 yani inafaa hiyo
Dozi inafaa 25 hapo, dozi iko constant per week at least 1 times 3, 1 times 3, 1 times 3, 1 times 3.
per day 3, 1 times 3, 1 times 3. Kweli.
Hii kesi kweli tunafaa tuisikilize. Hii ni ile inaitwaga concern. Hii ni kitu ambacho Tunafaa tukisikilize.
Yani hizi kesi za BBI ni nini zote tuache kwanza.
Yes.
Hizi kesi ndogo ndogo sijui nini, masijui sukari, sijui Waluke amefanya nini, zuziache.
Wacha zikae parking.
Tushughulike na hii. Hii ni kesi kubwa na ni ya dharura.
So Masi, unatupatia ruhusa Judge Mwashumbe na Prosecutor Sugar Boy tumpigie simu bwanako, hii kesi tuisikilize.
Nilitaka mnipee ushauri.
Ulitaka tukupe ushauri, lakini tuna sisi tungelipenda pia tusikie pia bwanako saidi yake, alafu tuwapatie ushauri kwa pamoja, tumalizane na hii kesi. Ni sawa?
Anaweza kuja nipige.
Anaweza kuja kupige.
Kwa sababu unajua hata ushauri wetu kupeana hatujajua bwana labda na matatizo, ama labda yeye pia ako kwengine anapeana dozi, ama labda yeye alisinyika, ama yani unajua hatujui pande yake bwana ikoje.
Sisi
Sasa hatujui tutakushauri kuanzia wapi.
kile kitu tutafanya, tukimpigia simu wewe utanyamaza, tuongee na yeye, tukishamalizana alafu tutakaribisha na tutamuonya asijaribu kukugusa.
Sawa.
Sawa sawa,
Sawa.
wacha tumpigie simu. Pigie simu. Yeye pia iko makutano kwa mpigo, wacha tumpigie simu ndugu yangu Kipyego. Saa ingine wanaume pia ni vizuri wakiongea.
Alafu any pardon ya court ikitoka namna hii, yani lazima huu bwana. Sawa, acha tumsikie.
Achukua, acha tumpigie tena.
Namaste.
Pigie tena Kipyego.
Huyo ni mtoto wako hapo Masi. Masi.
Wow.
Huyo ni mtoto wako eh? Huyo ulimpata wakati dozi ilikuwa nzuri.
Niko na wawili.
Oh, wawili. Ah, congratulations.
Kipyego achukui simu bana. Kwa mara ya tatu, kwa mara ya tatu, acha nimtafute tena kwa mara ya tatu. Kipyego achukui simu na nataka tuongee kizee tu na Kipyego. Kizee.
Kulingana na koti, kesi kama hizi dozi ile minimum ile average ya binadamu wa inafaa ikweje bwana jaji? By the way, fahamisha mahakama yote kwa ujumla, dozi inafaa kuwaje?
Kulingana na kesi na kulingana pia na katiba zetu za KesiMashinani, hakuna pahali ambapo imewekwa permanent kwamba dozi inafaa ikuwe hivi.
Ndio.
Hii dozi inaenda kulingana na mtu mwenyewe.
Ah.
Ushaona, inaenda kulingana na mtu mwenyewe.
Ehe.
Ushaona?
Ehe.
So inategemea the recipient.
Ehe.
Ushaona? The recipient.
Ya ule dose kama ana chromosome za ku. Okay.
Hakuna pale sheria imesemekana kikatiba lazima ati wewe kama mwanaume ukuwa unapatiana dozi ya 1 times 3 ama 1 times 2 ama 1 times 1.
Aha. Dose. In short unaweza kuwa na dose ya 1 per month na ikue imetoshea mtu na ndio sawa.
Kisheria.
Inakubalika.
Kisheria.
Ah.
Yeah.
Ah.
Maybe ni ile tu kukuja na other ways za kuweza kuhakikisha kwamba kama ile dozi haijakutosheleza, je, ni mikakati gani mengine ambayo inaweza kuwekwa kuhakikisha kwamba pia wewe, manake you have a right by the way.
Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
Kulingana na tabia uko na right for conjugal rights. You have a conjugal right.
Kweli.
Ushaona? So hakuna vile tunaweza kumlazimisha ati Kipyegon ati oh tutakushtaki.
Pandisha dozi ama tukufunge.
Hatuwezi.
Huyo afungiki kwa hivyo hii kesi hatuwezi mfunga unless ikuwe ni negligence.
Huyo hatuwezi mfunga. Hatuwezi mfunga. Yes.
Eh.
Ingekuwa kwa mfano kama hashughulikii familia, hapo hiyo ni negligence ya familia yake.
Ehe.
Lakini kwa upande huo no, hawezi.
Hawezi. Ah, nimependa sana hiyo sheria na izidi kubaki hapo. Na pengine kama prosecutor anaruhusiwa
Sasa hiyo ni trespassing. Hiyo wewe kama prosecutor, kwanza kitu cha kwanza, kwa ushauri sawa,
kusaidia ushauri. Bwana jaji, mbona
kwa kusaidia kiushauri sawa, lakini kama ni kusaidia katika dozi, kwanza na kusimamisha kazi immediately without pay. Ushaona? Na kusimamisha kazi immediately without pay. So Masi,
Yo.
bwanako achukui simu.
Unajua huwa anawasikiza.
Oh!
Oh.
Kwa hivyo anaweza kuwa anatusikiliza. So very fast, sitachukua time mingi by the way na hii kesi, eh?
nitaiamua haraka sana. Mimi kama jaji sina uwezo wala sina uhuru kikatiba na kisheria kumshinikiza bwana yako kukuongezea dozi. Lakini mimi kama jaji naweza kukupatia ushauri wewe kama bibi ya Kipyegon. I think it's high time you as a wife you need to find ways za kumfanya Kipyegon aweze kuongezea dozi, morali wake uongezeke na vile vile pia muweze kudumu katika ndoa yenu. Wewe kama mwanamke pia lazima ujiulize maswali mengi. Swali la kwanza ujiulize, je, wakati dozi ilipokuwa 1 times 3 ni vitu gani vilikuwa vinafanyika? Ni vitu gani ulikuwa unafanya? Ni vitu gani alikuwa anapendelea? Swali la pili, jiulize ni kwa sababu gani dozi imeanza kupungua? Unafaa uchunguze wewe mwenyewe. Je, ni morali unaanza kuisha kutoka kwako? Na ujiulize ni kwa nani morali unaisha. Swali lingine, jaribu kuchunguza ni kwa nini siku hizi Kipyegon anaenda kuangalia mpira kuanzia jioni mpaka saa 12 asubuhi katika ligi zote ulimwengu mzima, ikuwe ni La Liga, ikuwe ni English Premium, ikuwe ni Bundesliga, ikuwe ni Hispaniola. Hakuna ligi yoyote inacheza mpira past hiyo mida ya saa 8, ama vipi prosecutor?
Wala hakuna hata mahali ambapo huo mpira unaonyeshwa usiku mzima hivyo.
Hakuna mpira unaonyeshwa usiku mzima. Ngoja nikuulize aje. Siku ya mwisho alikuja saa 12 ni kama lini?
Hata juzi Saturday.
Juzi Saturday, yani Saturday ambayo imepita alikuja saa 12. Mama, anza kuchunguza, huenda pia maybe kuko na masi mwingine. Alilala wapi? Na wakati wa COVID,
Aliniambia huwa anaenda kuwatch
mpira. Mama, anza kuchunguza haya maneno. Hakuna mpira unachezwa mpaka saa 12 asubuhi. Kitu chengine, nashuku huenda kuna masi mwingine ndo anaenda kulala pale. Mpira unachezwa upande ule, by the way. Sio ati ni mpira wa TV, ni mpira ule mwingine pia unachezwa upande ule mwingine. Ndio maana akija nyumbani dawa ashaimaliza upande ule mwingine mama. So wewe ni uanze kuchunguza na pia uanze kujiuliza maswali. Na uanze kuja na mikakati ya kumregesha Kipyegon pale alikuwa. Sawa sawa?
Asante.
Hapo siongezi lolote bwana jaji.
Sawa sawa. Hauongezi?
Siongezi lolote, yani ni Masi ajiulize maswali, kitu kilikuwa kinafanyika mwanzo na sasa hivi, jitengeneze, jirembue, yani mseduzi huyu mwanaume pia kidogo, mrudishie ile hali ya kitambo mama.
Good luck na all the best.
Asante. Sawa.
Na dozi pia ikikosekana hospitali kwa chemist iko, tafuta bodaboda.
Sawa.
Tuko mbele pamoja.
Asante.
Hii inaitwa Kesi Mashinani.
Kesi Mashinani.
Court of Appeal, uwanja wenu.
Uwanjani wenu.